Na niombe tu kwamba kama walivyosema tulisikia, lakini sio nani, wautengeneze tu uwanja vizuri, ili mradi uwanja huu tupokee timu za kimataifa mahali hapa. Burudani tulikuwa tumefichwa miaka 23 hatuna burudani. Burudani ya timu ndogo ndogo. Sasa hivi burudani ni kubwa. Tunaomba sasa, tunawaombea sana madiwani warudi mwaka kesho waingie tena na mbunge wao Mheshimiwa Mabula, kwa sababu ukimleta huku tayari yule ni nani? Ni kama diwani tu na yeye. Ukimleta kwenye halmashauri. Tunawaombea sasa hao ili waifanye kazi kubwa juu ya nini? Juu ya michezo yetu hii ili tuburudike wana Mwanza.
Swali sasa, wewe ni mwana Yanga na endapo uwanja Nyamagana ama Sisimu Kirumba mmekutana Yanga na Pamba, unavaa jezi gani na unashabikia timu gani?
Sasa hiyo umeniuliza swali gumu, lakini ni rahisi. Ni rahisi kwa sababu gani? Sasa mimi ni mwana Yanga, ni mwana Pamba. Lakini nitavaa tu Yanga kwa sababu wao wananielewa kwamba mimi ni mwana Yanga, nitavaa Yanga.
Moyoni? Moyoni?
Sasa hayo ni maamuzi yangu. Hayo ni maamuzi yangu hayo.
Aise. Aha. Kwa hiyo siku hiyo utakuwa umevaa Yanga ila moyoni ni siri yako. Mshabiki kura.
Ni siri yangu sana.
Na
Ushauri kwanza, na shauri meya wetu aishike mkono tu. Yeye hata akitoka Simba, Pamba Simba haina kitu.
Sima. Sima.
Hata Simba yeye atoke tu Simba huko
Aingie Pamba.
aingie Pamba kabisa moja kwa moja, kwa sababu alikoenda anaona mashiko hayapo sasa hivi. Aingie Pamba moja kwa moja yeye.
Yaani kuanzia Sima na Dumea pia Kotecha wote ni Simba.
Wote na Mabula ni Simba, ila warudi tu wote hao, warudi tu Pamba. Mabula arudi Pamba, atokeko tu huko, wamesuasua mno.
Mstahiki Meya, ndugu yangu Mheshimiwa Sima pamoja na naibu meya na mheshimiwa diwani na mheshimiwa mbunge, mwenyekiti amesema tokeni Simba njoni Pamba. Lakini mimi ni Simba, mimi kwa upande wao mimi hiyo sikubali.
Anaenda kualika warudi Pamba tu kwa sababu imelegalega mno.